Dozen Selection.
Ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadio Lupaso, Dar es Salaam, ikiwa ni mchezo wa CAF Confederation Cup ligi, ni mchezo wa kombe la shirikisho Afrika ambapo wananchi Young Africans kwa mara ya kwanza kabisa wanatinga katika hatua ya nusu fainali mara tu baada ya muda mrefu kweli kushindwa kutinga hata katika hatua ya makundi, na leo kibabe wanatinga katika hatua ya nusu fainali, wanaenda kupiga dhidi ya Marumo Gallants kutokea kule South Africa, bondeni kwa Madiba. Tuko hapa katika uwanja wa Mkapa na kama unavyoona hali ya hewa ikiwa ni shwari kweli kweli, mvua ikiwa imenyesha kidogo kidogo, lakini hali ikiwa ni superb kabisa kwa ajili ya kwenda kuianza kandanda mubashara. Na hapa ni kabla ya mchezo, zile dakika 45 za kwanza kwenda kuzianza. Mimi nataka nizungumze na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao wataenda kuzungumza kuelekea katika mchezo dhidi ya Marumo Gallants. Nimekwambia naenda kuzungumza na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambapo tunaona wametamalaki katika uwanja huu, lakini pia nyuso zao zikiwa zimejaa furaha, bashasha, mpute mpute kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaenda kuipa sapoti timu yao. Mimi naitwa Malkia wa Soka Witness Flavian na unatupata kupitia Dozen Selection ambapo tunaenda kuzungumza yale yote ya kimichezo katika dimba la Benjamin Mkapa Estadio Lupaso, Dar es Salaam. Nazungumza na mashabiki wa wananchi. Kombe tunalo hatuna?
Kombe Simba tunalo ndo hili hapo kama unavyoliona hili.
Mimi nazungumza kombe la wananchi tunalo hatuna?
Kuhusu kombe la wananchi hiyo haipingwi. Wao wenyewe wameshakubali kombe linabaki Jangwani.
Sasa huyu ngoja kwambie, mbona umevaa jezi mbili? Hii jezi ya ndani ya timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Man U. Man U hii hapa hii bwana, sio Simba hii. Simba waweza kuwa na jezi nzuri kama hii. Alafu hapa Bongo mimi Yanga.
Oh. Ya, mimi naitwa Baba Rabiat. Leo ni siku ya furaha kwa wanayanga, ila ni siku mbaya kwa South Africa.
Bondeni kwa Madiba mnaenda nusu finali kibabe amwendi, mnaenda finali kibabe amwendi.
Sisi tunaenda fainali na tunachukua kikombe tunakileta Jangwani, kwa kuwa mkiangalia mguu mmoja zikiwa kushoto ni sawasawa kikosi chote cha Simba. Tumesajili, tumewekeza. Kuna watu wamewekeza pesa, kuna watu wamewekeza nyoyo. Sisi tuko vizuri dada, ukiongelea Yanga ongelea Real Madrid, Arsenal, ukiongelea Simba ongelea Mtibwa. Hii ndio Yanga, ukiongelea Yanga, hii ndio Yanga bwana, inatupa raha bwana, inatunepesha bwana.
Naona mnanenepa, afya ni nzuri kweli kweli. Kwa hiyo nyie ni nini matarajio yenu katika kuelekea mchezo huu wa kwanza? Bado mbunge hajapigwa, eh? Nini matarajio yenu?
Matarajio yetu, yani vikombe vyote tulivyoshiriki vinarudi Jangwani. Hakuna kuacha hata kikombe chochote. Hivi hapa ndio vinabaki Msimbazi.
Sasa dada, kama huyu kafungwa na Azam, kasuruna na Mongo, kule kafia robo, ina maana kwamba kikosi cha Simba sio kizuri. Ni bora washabiki wa Simba watembeze bakuli wapatafute pesa wakasajili wachezaji wengine, kama hivyo watakuja kufungwa maka na Kagera. Sio kama nisoma mimi nataka niongee ukweli, sio natukana. Hata sisi Yanga kindakindaki wakina Kigeregere mzao wa Utopolo, tukiingia uwanjani tukavalishwa pensi, Simba wakaingia kile kikosi chenyewe tunawafunga kweli.
Tena 3-0.
Nakwambia bwana, mashabiki wa Simba wakiingia uwanjani wakiwa wamevaa vipensi wanaweza wakatandika 3-0. Hakuna mchezo bwana, mashabiki wa Young Africans wako hapa na bashasha mpwite mpwite katika kuelekea katika mchezo wa hatua ya nusu final CAF Confederation Cup bondeni kwa Madiba. Young Africans wanakuambia wanaenda kuingia hatua ya finali kibabe, na tunaona hapa anacheza Fiston Kalala Mayele style. Wanataka magoli ya nani na nani leo tuende kuyashuhudia?
Agoli mimi namuona Mayele anatupia, Aziz Ki anatupia. Magoli mawili yanatosha, alafu nkienda kule nafunga moja, biashara imeisha. Wana Yanga andaa hela wekeni mfukoni, siku nachukua kikombe cha shirikisho nakileta hapa, mule bata. Huo ni ukweli.
Wewe unataka kushuhudia goli la nani? Ungefurahi sana ukiona goli la nani?
Yaani yoyote mchezaji wa Yanga atakayepata nafasi au aweke tu. So lazima Mayele, yoyote mwenye nafasi aweke.
Shukrani sana na nawatakia kila la heri.
Sawa, na sisi tunasema hivi, hii TV Mungu aibariki, ina kibali cha Mungu. Ukifuatilia hii TV unapata mazuri, idanganyi, iko sahihi. Hii TV imechochea kuongeza michezo, kuburudisha michezo, kukuza michezo za Afrika na Tanzania. Ibarikiwe.
Amen, inshallah. Naona kombe ambalo anakuambia ni kombe ambalo anaenda kulipata mnyama Simba, maana tu baada ya Dar es Salaam Young Africans kutinga katika hatua ya nusu fainali wakiwa wanatafuta tiketi ya kwenda fainali na ikiwezekana kuhakikisha kwamba wanaenda kuchukua kile kikombe cha fainali, ikiwa ni muda mrefu kweli, lakini pia ni mara ya kwanza kwa Dar es Salaam Young Africans kuingia katika hatua ya nusu fainali CAF Confederation Cup, ni kombe la shirikisho barani Afrika. Tuko hapa Estadio Lupaso, Dar es Salaam. Witness Flavian Malkia wa soka, na hakikisha kwamba tuendelea kuletea zile zote ambazo zinajiri katika uwanja huu. Usitoke mbali kupitia Dozen Selection.